Kwani zinauzwa?
Kipini. Mbuzi kavaa tukaanza kumcheka asubuhi.
Nakwambiaje? Kwani hizo wachukua wanaenda kuuza?
Sijui wana waganga hao. Mambo ya kishirikina.
Yaani zinaleta hela kama zinaleta hela zikauze wenyewe.
Ndugu yetu leo amevaa pini mpaka kiunoni tukaanza kukucheka. Leo.
Yes, exclusive The Purple Estate, Balabala TV. Swala la nyeti limekuwa blodi kweli kweli kwenye mikoa mingi na limetoka Tunduma, limefika mkoani Dodoma pamoja na Dar es Salaam. Na hii hapa ni live ambayo imetoka kule mkoani Dodoma.
Kwani zinauzwa?
Kipini. Mbuzi kavaa tukaanza kumcheka asubuhi.
Nakwambiaje? Kwani hizo wachukua wanaenda kuuza?
Sijui wana waganga hao. Mambo ya kishirikina.
Yaani zinaleta hela kama zinaleta hela zikauze wenyewe.
Ndugu yetu leo amevaa pini mpaka kiunoni tukaanza kukucheka. Leo. Sasa hivi wenyewe tunakula pini. Umevaa pini mpaka kiunoni tumekucheka leo. Jambo limetokea hapa hapa. Wa kwanza nimemkanda ngumi yule msenge. Sasa mule ndani. Nimemkanda mateke ngumi. Mule ndani kwanza kaka.
Kampigia simu polisi. Sasa mpigia simu polisi.
Polisi hawaaminiki uchawi.
Atasaidiwaje yule?
Wakae mle.
Si jamaa kashamshika, yes ndio iko amemkaba.
Wangemtoa pale wamkande.
Yule kasha wewe umemwona damu zinamvuja hivi.
Ni mbaba nasikia.
Eh, mbaba mkanda ngumi hapa.
Kita polisi ya nini? Sio mtoe tumsaidie.
Mambo ya minoti hayo. Mambo ya minoti.
Arudishe mali ya mtu. Arudishe mali ya mtu kwa mdogo.
Eh. Sema tukauze wenyewe mpaka watuchukulie pumbu zetu. Eh? Mambo ya kishirikina haya. Mambo ya kishirikina haya. Kama wanauza pumbu waseme tukauze wenyewe, sio wanatuchukulia.
Yaani hapo dakika 2 unakagua, dakika 2 unakagua.
Una makende mdogo wangu wewe. Kende linakuwepo ila ndio inabaki hivi, inabaki kibamia. Ngoja niende eneo la tukio, usitoke hapa. Msitoke live, naenda eneo la tukio. Naenda moja kwa moja mpaka ndani. Nikawaoneshe huyu jamaa mwizi wa makende. Ngoja niweke kwanza silaha yangu. Ngoja nivae silaha kwanza, alafu niende nikawaoneshe. Oh, hapa Dodoma wanangu. Dodoma baba.
Wamemkamata mtu ambaye amekuwa akihusika na matukio hayo, lakini mpaka hivi sasa wameonekana kuzonga zonga tu mtaani, watu wakiwa wamejaa, na imeonekana kuwa kinga ni kipini.
Mimi
Ukishavaa kipini hapa begani, basi hata wakikushika bwana, nyeti yako inakuwa ipo katika sehemu salama zaidi, lakini ni lazima uvae kinga. Na swala la kuvaa vipini mabegani limekuwa ni kinga ambayo watu wengi kweli kweli wanaitumia, hasa kutokea pale mkoani Dodoma. Limeshafika jijini Dar es Salaam. Vipi kuhusu wewe, umechukua tahadhari ipi? Lakini wadau wamelalamika na leo hii wamesema ameweza kushikwa na wakamwahi mmoja, wamemfungia kuona namna ambavyo anaweza akatoa maelezo na huyo kijana ambaye tayari yeye nyeti yake imeshasinyaa. Ina maana limeonekana kuwa ni swala kubwa na si agenda setting kama wengi walivyokuwa wakidhani. Tunasubiri kuona mamlaka zitafanya nini baada ya pressure kuonekana kuwa kubwa. Wadau sasa hivi wanasema hawawezi wakasafiri wakazunguka mtaani kwa sababu wanahofia hilo swala la nyeti zao kupotea. Wanawake wapo salama kwenye hili, zinazopotea ni nyeti za wanaume na si nyeti tu kupotea kwamba labda pengine watu wanajiuliza hapa, unaweza ukaa mambo kadhaa kama kukojoa upati, hapana bana, yanabaki, lakini wao wanasema inasinyaa. Sasa inasinyaa vipi? Inapungua ukubwa au yale mambo yetu bwana yanapotea kabisa? Sasa sisi tunasubiri tu taarifa rasmi kutoka kwa polisi tuone hili swala linakaaje kimtindo. Hii ni The Purple Estate Balabala TV. Usisahau kusubscribe na kutana on notification bell. Mimi ni Kizazi Juaji Don Balabala pale Instagram. Baki na Balabala TV, angalia namna ambavyo mambo yanaendelea kuwa makubwa.
Hapa Dodoma wanangu. Dodoma barabara saba. Dodoma barabara saba. Mimi la kwangu hapo makende.